Wa qawlihi, na neno lake, fi hadithi alhaudhi alladhi fi sahihain, katika hadithi ya haudhi ambayo kwamba ipo katika sahihain na ambazo kwamba sisi tumesoma riwaya zake karibu zote hapa katika Sahih al-Bukhari. Faaqulu fi ashabi fayuqalu innaka faaqulu ashabi fayuqalu innaka la tadri ma ahdathu ba'dak ila akhir alhadith. Ushazisoma riwaya, tutaki kurudia. Fahadha alhadithu, hadithi Allah Allah fi ashabi, fi isnadihi, katika isnadi yake Abdurrahman bin Ziyad, kuna huyu bwana Abdurrahman bin Ziyad. Wa baadhuhum yusammi Abdullah ibn Abdurrahman, baadhi yao wanamuita Abdullah bin Abdurrahman, wa huwa majhul. Allahu akbar, ni majhulu huyu, huyu hafahamiki kabisa. Waqala Adh-Dhahabi fi al-Mizan, mpaka mwisho wa maneno taban. Al-Imam Adh-Dhahabi anasema katika Mizan, qala al-Bukhari fihi nadhar, fihi nadhar, yani fihi nadhar. Na ukisikia Al-Imam Bukhari anasema rawi fihi nadhar, ujue maana yake dhaifu. Wanzur alhadith, anatazama hii hadith fi dhu'afa al-Uqayli, katika kitabu Dhu'afa cha Al-Imam al-Uqayli, wal-Kamil fi dhu'afa libn Adi, angalia katika kitabu hicho Al-Kamil fi dhu'afa libn Adi. Wa qala al-Munawi fi Faid al-Qadir, qala Sadr al-Munawi wa fi Abdurrahman bin Ziyad qala adh-Dhahabi la yu'raf. Al-Imam al-Munawi anasema kwamba katika sanadi ya hadithi Allah Allah fi ashabi kuna huyu Abdurrahman bin Ziyad, qala adh-Dhahabi, amesema al-Imam adh-Dhahabi la yu'raf, hajulikani. Wa fil mizan, katika mizan ya al-Imam Dhahabi, fi alhadithi idhtirab, hadithi na idhtirab, na hadithu almudtarib ni katika aqsam ya hadithi dhaif. Fal hadithu, anasema Said Hassan bin Ali As-Saggaf, hadithi hii ambayo kwamba imekuwa ni wimbo wa taifa sasa mitandaoni, Allah Allah fi ashabi, ambayo kwamba watu wanaitumia hati kwamba haifai kumkosoa yeyote katika masahaba. Fal hadithu, hadithi hii min jumlatil mawdu'ati, ni katika jumla ya ngano, wal mukhtaraati, zilizozuliwa, almuaridha, zenye kupingana, lima thabata fil kitabi was sunna, yale yaliyothibiti katika kitabu na sunna. Qur'ani yaonyesha kwamba si masahaba wote walikuwa wema, wako wengine walikuwa ni wanafiki, wengine walikuwa wakitaka dunia. Hadithi zaonyesha kwamba wako masahaba wengine ni wanafiki, wengine watafukuzwa katika haudh. Mtume atasema suhqan suhqan liman ghayyara ba'di, kaa mbali kabisa kama ulibadilisha baada yangu mimi. Kwa hiyo hii riwaya ina khalifu. Wa bihadha, na kwa kuzingatia haya, yanhadimu qawlu Qasim at-Tai, itavunjika kauli ya Qasim at-Tai. Huyu hapa alikuwa kimradi, huyu bwana alikuwa akiitwa Qasim at-Tai, ambapo kwamba naye ilikuwa ni katika kama hawa jamaa zetu ambao kwamba wasema masahaba wote ni waadilifu. Fayusbihu ra'san ala aqibi hadhihi al-adillati al-wahiya al-marduda. Tuko vizuri eh? Oh. Kwa hivyo haya maneno yaonyesha kwamba si masahaba wote walikuwa ni wema, wako baadhi ya masahaba wengine walikuwa ni waovu, wengine walikuwa ni majambazi, wengine walikuwa ni wauaji, wengine walikuwa ni wanafiki. Kwa hivyo sasa twasema hivi, si kwamba masahaba wote ni wema, wako masahaba wengine ni wema na ndio wingi taban, aghlabia masahaba ni wema, lakini wako baadhi ya masahaba ambao kwamba walifanya nini? Walibadilisha baada ya kufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na walikuwa wakiamrisha maovu, hasa miongoni mwao ni Muawiya bin Abi Sufyan, alikuwa akiamrisha maovu kabisa, na haya tutaithibitisha kwa dalili kutoka katika vitabu vyetu vya Ahlu Sunnati wal Jamaa. Kwa hivyo mwisho twasema hivi, si sawa kusema kwamba kuna watu wanaotukana masahaba. Hakuna watu wanaotukana masahaba, isipokuwa kuna baadhi ya watu wanakosoa siasa za baadhi ya masahaba, na hili hawajalianza wao, hii imeanza Qur'ani na zimekuja hadithi. Kuna baadhi ya watu wanawakosoa baadhi ya masahaba kwa sababu hadithi zaonyesha kwamba kuna baadhi ya masahaba walibadilisha baada ya kufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo wale wanaosema kwamba ati Mwenyezi Mungu amewaridhia, wewe nani hata uje wa crash uje wazungumzie, twasema hayo ni madai si ya sawa. Rejeni katika vitabu musome Sahihi Muslim ndo hii, Sahihi al-Bukhari hii, na vitabu vingine vyote vya sunna vieleza kwamba kuna masahaba walirtadi baada ya kufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Insha Allah mpaka hapa tutaishia. Halqa ambayo kwamba inafuatia tutazungumzia ni nani aliyoanzisha mchezo mchafu wa kuwatukana na kuwalaani masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndugu mpenzi mtazamaji, endelea kuwa nami ili tuendelee Kufaidika na tuendelee kuogelea katika bahari hizi za ilmu na tuendelee kuchuma matunda mazuri katika bustani hizi za ilmu na bustani za maulama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu.